Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu wa mkoa wa Mbeya na Waislamu watakaobahatika kutusikiliza iwe ni sehemu nyingine za nchi yetu au sehemu yoyote ya dunia. Mimi ni Sheikh Msafiri Ayas Muhammad Jalambaha, Sheikh wa mkoa wa Mbeya. Nipo hapa ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Mbeya. Nimewakaribisha waandishi wa vyombo vya habari ambao waliniomba kutaka kuzungumza nami katika mambo mbalimbali machache yahusuyo dini yetu ya Uislamu. Ndugu zangu, mapema mwezi uliopita, awali ya yote ni kwamba nilizungumzia lile ambalo kidogo halikuwa zuri sana katika ofisi yetu ya mkoa wa Mbeya ya BAKWATA. Tulipata mtihani wa kuuguliwa na katibu wetu wa Baraza la Masheikh mkoa, ambaye pia ni katibu wa Sheikh wa mkoa, Sheikh Abbas Juma Mshauri, akiwa Dar es Salaam katika majukumu ya kikazi. Kwa bahati mbaya aliumwa hadi ikapelekea kulazwa katika hospitali ya Mloganzila na baadaye hospitali ya Muhimbili kitengo cha Kikwete, kitengo cha moyo cha JK Kikwete pale. Lakini walillahi alhamdu, tunashukuru sasa hivi Sheikh Abbas Mshauri ametoka, bado anaugulia nyumbani, na ambalo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba hali yake inazidi kutengemaa kila siku. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu amrudishe Sheikh Abbas katika hali yake ya kawaida. Ni mtu muhimu sana katika kushughulikia masuala ya dini yetu ya Kiislamu katika mkoa wetu wa Mbeya. Na katika hilo pia ni washukuru viongozi wote wa Kiislamu wa BAKWATA na taasisi nyingine za Kiislamu hapa mkoani Mbeya kwa namna ambavyo walijitoa na kushikamana ipasavyo, na bado wanaendelea kujitoa kwa ajili ya kumsaidia mwenzetu ambaye yupo katika mtihani huu ambao Mwenyezi Mungu amempangia. Nawashukuru sana kwa kujitoa kwa hali na mali, na vile vile naomba basi mwendelezo wa mashirikiano hayo ya kusaidiana uwe unaendelea kwa yeyote mwingine, awe kiongozi au Muislamu yeyote mwingine, kwani ndio mafunzo mazuri hayo ya dini yetu, inatakiwa tuweze kushikamana na kusaidiana. Ama jambo lingine ambalo nataka nigusie leo ni kuhusu neema ambayo Mwenyezi Mungu aliitoa kwa mkoa wetu wa Mbeya na kanda ya Nyanda za Juu Kusini kwa kujalia nasi pia kupata nafasi katika kamati ya kitaifa ya mwandamo wa mwezi ambayo ilitangazwa na viongozi wetu wa juu, Sheikh Hassan Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama, kwa niaba ya Samaha Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubair ibn Ali Mbwana hafidhahullah wa raahu, kwamba mimi Sheikh Msafiri Ayas Muhammad Jalambaha niliteuliwa katika kamati ile. Ni jambo ambalo kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutoa nafasi hiyo kwa sisi watu wa Nyanda za Juu Kusini na mkoa wa Mbeya. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa kuona kwamba sisi watu wa mikoa hii mingine iliyoko pembezoni ni vizuri pia tukashiriki katika majukumu mbalimbali ya kitaifa ili kwa pamoja kusukuma mbele gurudumu la dini yetu, na kwa pamoja tukaweza kuitumikia ipasavyo dini yetu kwa kushikamana katika pande zote za nchi yetu. Mwenyezi Mungu ampe malipo makubwa Mheshimiwa Mufti kwa fikra hiyo, na naomba tu niseme kwamba Namwahidi Mheshimiwa Mufti kwamba nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu wote ambao Mwenyezi Mungu amenipatia kuweza kuitumikia ipasavyo nafasi hiyo, na ikiwa ina maana kuutumikia ipasavyo Uislamu katika hilo, na namwahidi utayari wangu kwa jukumu lolote lile ambalo Mheshimiwa Mufti ataona kuna haja au kuna namna ambayo mimi naweza nikasaidia pia katika utekelezaji wake. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa wasaidizi wake, na awe atutumie kadri anavyotaka, kadri ambavyo inahitajika, tupo, atutumie katika kuutumikia Uislamu. Nikilizungumzia hilo, napenda pia kutoa mwito kwa Waislamu wote mkoa wa Mbeya na nyanda za juu kwa ujumla, hususan viongozi wenzangu wa juu wa mikoa, kwamba tushirikiane katika jambo hilo la muandamo wa mwezi ili kuweza kutia wepesi basi hata pale mufti atakapokuwa katika nafasi ya kutangaza, basi tutie wepesi kuweza kupeleka habari kule, na upatikanaji wa habari hizo za mwandamo tujitahidi kufuata vigezo vyote vya fiqh vya kisheria vinavyohitajika kufanyika ili tutoe habari zilizokuwa thabiti, habari zilizokuwa na uhakika, hazina ukakasi, na habari ambazo zitawezesha jambo lile liweze kutangazwa na Waislamu tufanye ibada bila ya kuwa na chembe ya wasiwasi kwamba mwandamo haukuwa sahihi. Kwa hivyo mashirikiano baina yetu ni makubwa katika jambo hilo. Hata kama anachaguliwa mjumbe katika eneo fulani, lakini sio rahisi kwa mjumbe yule kuweza kutapakaa maeneo yote na kuona kwamba mwezi sasa hivi umeandama Katavi, umeandama Njombe, au umeandama mahali popote pengine pale, iwe Songwe, iwe Iringa au Mbeya. Lakini mashirikiano ya wengine ndiyo jambo ambalo linaweza likasaidia katika kufanikisha, lakini pia kufuata taratibu sahihi za dini yetu zinavyotuongoza katika namna ya kulitekeleza jambo hili la kidini muhimu sana, pale ambapo inatakiwa lazima zifuatwe, na zikikamilika ndio ambapo jambo linaweza kuwa zuri na limekamilika, na hata tukawa katika nafasi nzuri sasa ya kuweza kutoa taarifa kwa viongozi wetu wa juu, ambapo kamati hii kama nilivyoeleza iko chini ya Samaha Mufti Sheikh Bakar bin Zubair bin Ali hafidhahullahu wa raahu. Baada ya kuzungumzia swala hilo la mwandamo, ni kwamba nafikiri ni vizuri pia walau kwa uchache nikaweza kukumbusha Waislamu wenzangu juu ya umuhimu wa kuzielekeza nafsi zetu katika utekelezaji mzuri wa kumcha Mwenyezi Mungu, utekelezaji mzuri wa ibada, utekelezaji mzuri wa maandalizi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao masiku machache yajayo tutauingia mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Sasa hivi tuko ndani ya mwezi wa Shaabani, kwa hivyo inapokuwa imefika Shaabani ni dalili kwamba Ramadhani iko mlangoni. Kwa hiyo tujiandae vizuri, na kujiandaa huko ni kujiandaa kwa mema yaliyokuwa mazuri. Tujiandae ndani ya Shaabani tukifanya mambo mazuri ambayo yanakuwa kama mazoezi kwetu sisi. Tufunge. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga sana katika mwezi wa Shaabani. Mkewe Bi Aisha, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anasema hakumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga saumu ya kukamilisha katika mwezi wowote mwingine isipokuwa mwezi wa Ramadhani, na wala hakumuona katika mwezi ambao alifunga sana zaidi ya mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo tuendane na vile ambavyo Bwana Mtume alikuwa akifanya. Hakumaliza mwezi wote, lakini alikuwa akifunga sana mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo tufanye hilo, tufanye na mengine mazuri, kufanya dua mbalimbali, dua nyingi sana na harakati nyingi nzuri katika mwezi huu wa Shaabani, ikiwa katika kufanya hivyo ni maandalizi mazuri katika mwezi huu ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na kipenzi chake Usama bin Zaid hibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba kwa nini akifunga katika mwezi huu, Bwana Mtume alisema yeye anapenda amali zake zirufaishwe zipelekwe mbinguni akiwa yupo katika saumu. Kwa hivyo kuna jambo kubwa na zito katika taratibu za kiungu, taratibu za Mwenyezi Mungu kurufaisha amali zetu katika mwezi huu. Kwa hiyo Ni vizuri tukafanya mema, tukafanya mazuri, iwe ni katika kutoa sadaka, iwe ni katika kusaidia watu tofauti, iwe ni katika shughuli mbalimbali za fi sabilillah kwa ajili ya nafsi zetu sisi wenyewe, na vile vile inakuwa ni maandalizi mazuri kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kinyume na hivyo ni kwamba tusiingie katika yale ambayo hayakuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yale yaliyokuwepo kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ni kigezo chema, kwamba tufanye vile ambavyo Mtume alifanya, vile ambavyo Mtume alijiandaa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, na tusifanye yale ambayo yamekuwa yakifanyika siku hizi, kwamba inapokaribia Ramadhani basi watu wanaandaa namna gani ya kuvunja jungu kwa ajili ya kumalizia masiku ya Shabani na kwa ajili ya kuingia mwezi wa Ramadhani. Hilo halipo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hilo lipo katika maasi na madhambi makubwa. Tuepukane na mambo hayo, si mazuri na si namna nzuri, namna safi ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na vile vile hata yale ambayo yanafanyika, watu wanaishi na vimada miezi kadhaa, mtu anaishi na kimada, inapokaribia Ramadhani basi sasa anafanya taratibu za kumuondosha mwenza wake, kimada wake yule, kwamba atengane naye kwa muda, kwamba itakapokwisha Ramadhani basi watakuwa pamoja. Mipango hiyo si sahihi, mipango hiyo haifai. Lililokuwa zuri, linalotakiwa tufunge ndoa, tufunge ndoa za halali na katika taratibu sahihi za dini yetu ya Kiislamu, ili tuwe tukiishi mume na mke, tuwe tukiishi katika namna ambayo hatuna wasiwasi, iwe Ramadhani au mwezi mwingine, basi tunakuwa pamoja, tunasaidizana katika maandalizi ya iftari na vinginevyo. Ndugu zanguni, muda wetu wanadamu wa kuishi duniani ni mfupi, hivyo kila wakati ambapo Mwenyezi Mungu anakuwa ametupa fursa ya kuweza kutenda mema, kuweza kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia, basi tusipoteze nafasi hiyo, kwa sababu huenda itakuja siku tukawa tunajuta kuyatekeleza yale mazuri, yale ambayo ya kutuwezesha kufuzu na kuingia peponi, hatutaweza tena kuyafanya. Kwa hivyo tusiombe tufikiwe na majuto tukakumbuka kwamba tulipoteza nafasi bila ya sababu yoyote ile. Tutumie nafasi tulionayo, tutumie fursa ya afya na nguvu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, tutumie fursa ya rasilimali za aina yoyote ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kwa mwelekeo mzuri na mwema wa kumcha Mwenyezi Mungu, mwelekeo mzuri ambao utatuelekeza sisi katika kufaulu siku ya Kiyama. Baada ya kuyasema hayo, nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa baraka nyingi katika mwezi huu wa Shaabani. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie amali zetu zirufaishwe mbinguni zikiwa ni amali njema, zikiwa ni amali nzuri za kutuwezesha kuingia peponi. Na nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuweza kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tujalie tufunge somo ambayo itakuwa ya kukubalika, na ajalie kwa baraka ya somo basi mengi mabaya, maovu, machafu yaweze kuondoka katika nafsi zetu na katika dunia kwa ujumla. Uchafuzi mbalimbali ambao unafanyika duniani uweze kuondoka, ajalie dunia iwe pahala salama pa kuishi, na Mwenyezi Mungu azidi kujalia amani ambayo imetamalaki katika nchi yetu izidi kuendelea. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji wa Khery Online TV, huyo ni shekhe wetu wa mkoa wa Mbeya, lakini amezungumza mengi na sisi tunataka tufahamu mambo mawili tu ambayo ili tumpishe shekhe aendelee na kazi zingine. Shekhe, umeteuliwa na umechaguliwa na mufti wetu wa Tanzania Shekhe Abubakar Ibn Zubair Ibn Ali Mbwana kuwa katika ile kamati ya mwezi ukiwakilisha nyanda za juu kusini. Labda mtazamaji wetu anataka afahamu ni utaratibu gani sasa utakaochukua, namna gani ya kuweza kupata habari sahihi kwa watu wako wa nyanda za juu kusini kutokana na ule utaratibu ambao umepewa pale ofisini kuhusiana na ile barua. Naam Sheikh.
Shukran. Kama nilivyoeleza, swala la kuweza kujua kwamba mwezi umeandama au haujaandama kwa mtu mmoja peke yake linakuwa si rahisi. Ni lazima inahitaji mashirikiano. Kwa hiyo baada ya kupewa maelekezo na baada ya kuandaliwa Taratibu maalum ikiwemo magrupu maalum la WhatsApp la kamati ya mwandamo wa mwezi, ni kwamba hatua ambazo mimi nilizichukua ili kupelekea utendaji au utekelezaji wa jambo hilo uweze kuwa mwepesi, Mwenyezi Mungu akijalia, tayari nimeshafanya mawasiliano na viongozi wenzangu wa mikoa yote ya nyanda za juu kusini, kwa maana ya mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Songwe, mkoa wa Njombe na hali kadhalika mkoa wa Iringa. Tupo tumeshafanya mawasiliano na tumeshajaribu kushauriana namna ya kuliendea hili jambo, kwa sababu wao wanaiongoza mikoa ile na mikoa ndani yake ina wilaya tofauti. Kwa hiyo wao kule watakuwa wakishiriki katika kufuatilia swala hilo, na tumeshakumbushana kwamba jambo hilo lisiende kinyume cha taratibu za dini yetu au miongozo ya dini yetu juu ya udhibiti wa mwandamo wa mwezi.
Naam, shukrani sana Shekhe kwa majibu hayo mazuri na ufafanuzi mzuri. Bila shaka mtazamaji wa Khery Online TV atakuwa amefahamu namna gani mtakavyofanya kazi. Swali la pili na la mwisho ni kwamba tumeona wiki hii Mheshimiwa Mufti Shekhe wetu Shekhe Abubakar Ibn Zubair Ibn Ali Mbwana alikemea kwa kasi kabisa, alikemea kwa ukali kabisa kuhusiana na matukio haya yanayohusiana na masuala mazima ya ndoa za jinsia moja na ushoga. Kwa msimamo huo wa mufti wetu na kiongozi wetu wa nchi kupitia dini, vipi kuhusiana na msimamo wetu na uongozi wetu na tamko kwa kupitia kiongozi wetu wewe wa kidini wa mkoa wa Mbeya?
Kwa ujumla, kile anachokisema mufti kwa sisi wa chini yake ni amri, au kile anachokifanya mufti sisi tunatakiwa tukifuate. Kwa hiyo anaposema mufti au ambapo amesema mufti kukutana na swala hilo, moja kwa moja na sisi tunafuata nyayo zake kwamba hatukubaliani na jambo hilo. Na mimi kama shehe wa mkoa nimetamka katika hotuba, nadhani wiki iliyopita, hotuba ya Ijumaa, na nishatoa maelekezo kwa baadhi ya maimamu. Nadhani siku za nyuma imamu msaidizi wa msikiti mkuu wa mkoa Sheikh Zuberi nimeshampa maelekezo zaidi ya mara mbili atoe hotuba hizo, amezungumzia, na nimeshafanya taratibu sasa za kuzungumza na idara ya maimamu kuwapa maelekezo juu ya kuzungumzia jambo hilo. Lakini niseme tu kwamba jambo hilo, na kama mufti mwenyewe alivyogusia kwamba kauli ile ya kwake yeye na mashehe wake wa mikoa yote Tanzania, wote kwa pamoja hatukubaliani na swala hilo. Wote kwa pamoja tunaona kwamba ni uharibifu mkubwa, ni ushetani mkubwa, ni madhambi makubwa yanayofanyika katika hali hiyo, na wote kwa pamoja tunakubaliana kwamba yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuongoza kutukataza juu ya jambo hilo ndio sahihi na sio yale ambayo leo hii mwanadamu anayazua. Maana yake ni masuala ya kuzua. Unamwambia, unasema kutokuwa na ndoa za jinsia moja, wakati aliyemuumba mwanadamu yeye mwenyewe alichanganisha kwa kujua kwamba lazima awepo mwanamke na mwanamume, na katika kufanya hivyo kuna hekima yake, kuna busara yake na kuna faida zake. Mwendelezo wa kizazi hakiwezi kaendelea pale ambapo mwanamke na mwanamke wataoana au mwanamume na mwanamume wataoana, patakuwa hakuna mwendelezo wa kizazi. Na vile vile kimaumbile ambayo Mungu ameumba yako hivyo. Hata alipomuumba Nabiullahi Adam alayhi salam, baada ya kumuumba Nabiullahi yeye kama mwanamume, baadaye wa pili alimuumbia mkewe mwanamke Bi Hawa. Hata sisi leo hii wanadamu tumefikia hapa tulipo ni baada ya Nabiullahi Adam alayhi salam kuishi na mkewe Bi Hawa, ndio vizazi vilianza kutokea na mpaka tukafikia hapa. Sasa yale ambayo yanafanywa sasa hivi na wanadamu yanapangiliwa ni mambo ambayo ni kinyume na muumba mwenyewe alivyotaka, na ni mambo ambayo mwanadamu anajipumbaza tu, kwa sababu yanayofanyika hayo si kwamba ni mageni, yalishafanyika nyuma, yalifanyika. Watu wa kaumu Lut walifanya uchafu huo, lakini Mwenyezi Mungu kwa kuwa si mambo ambayo ameyapangilia na anayataka, alifanya aliyoyafanya kwa kuteketeza kabisa kaumu ile, kaumu Lut, kuifuta kabisa, na kwamba hiyo ni ishara kwamba jambo lile halitakikani, na kama Mwenyezi Mungu ameshatuongoza hivyo, kwa hivyo sisi mimi kama kiongozi mkuu wa Uislamu mkoa wa Mbeya ni kwamba vile vile Na wapa amri sasa, na wapa maelekezo viongozi wangu wa mawilayani, wa kata zote kwamba tusimame imara, kila mtu asimame imara katika kupiga vita jambo hilo ambalo lina hasara kubwa kwa vizazi vyetu na hasara kubwa kwa jamii yetu. Huo ndio msimamo wetu kama BAKWATA mkoa wa Mbeya.
Naam, tunashukuru sana shekhe wetu na mtazamaji wa Khery Online TV. Mpaka kufikia hapa, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupo katika kipindi maalum ambacho tunaweza tukawa ni wenye kuzungumzia yale ambayo yanajiri katika jamii yetu, hususan katika swala zima la ushoga. Jambo ambalo ni la kaumu Lut, ambalo sasa hivi kutokana na maadili namna yalivyokuwa mabovu, yamemomonyoka, watu wamefikia katika hali ngumu kabisa na kuona kwamba ushoga ni jambo ambalo sasa hivi linazoeleka katika jamii na ni jambo ambalo pia katika baadhi ya nchi za wenzetu huko wanahimiza kwamba watu waweze kuingia mpaka mikataba ya kuingia katika ushoga, jambo ambalo katika Uislamu limekatazwa na ni jambo ambalo katika zama zilizopita za kaumu Lut huko lilipelekea madhara makubwa pale lilipokuwa limefanyika jambo kama hilo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza wote wale ambao walifanya tukio la namna hiyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa kama viongozi wa dini tuweze kulikemea sana na tulizungumze sana kila mahala, kama ambavyo amezungumza mufti wetu kwamba tuweze kulikemea jambo hili kwa sababu ni jambo ambalo lina pelekea vijana wetu kuwa katika tabia ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu na pia ni tabia ambayo hairidhishi katika jamii. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Maimamu kwa kushirikiana na shekhe wetu wa mkoa, basi tumetoa maagizo kama alivyosema mufti wetu wa Tanzania Shekhe Abubakari bin Zuberi bin Ali Mbwana, ya kwamba tuweze kulikemea sana, na sisi kwa nafasi yetu tumetoa kauli hii kwa maimamu wote pamoja na walimu wa madrasa, basi waweze kulizungumza jambo hili kila wanapokutana na waumini misikitini, katika hutuba zao, katika mawaidha yao, kadhalika na walimu pia walizungumze kwa vijana wao wa madrasa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'd, ndugu watazamaji na wasikilizaji kwa ujumla, tumeona tuitumie fursa hii katika kukumbushana na kuelekezana, hususan hili jambo ambalo linaendelea kwenye jamii yetu linalohusiana na mahusiano ya jinsia moja. Hili jambo kuna watu wanalipigania mbio, wanatumia nguvu nyingi kuhakikisha wanaeneza uchafu kwenye jamii, lakini sisi kwa upande wetu kama Waislamu tunasimama kulikemea kwa kutazama maadili ya dini yetu, maadili ya jamii zetu, lakini tamaduni zetu hazioani na hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia mfumo wa tanasul kuweza kupatikana au mahusiano na mapenzi. Katika hayo ya kukutana kimwili, Mwenyezi Mungu ameweka jinsia mbili tofauti. Sasa ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake katika kutuumba sisi anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, sisi tumewaumbeni nyinyi kutokana na mwanamume na mwanamke. Sasa vipi, kuna kitu gani kinapatikana katika suala la kuweka mahusiano ya jinsia moja, mwanamke kwa mwanamke, mwanamume kwa mwanamume?
Hili ni jambo ambalo halikubaliki kidini, halikubaliki kitamaduni, hata maadili kwa ujumla. Kwa hiyo tunatoa wito na tunatangaza kwa watu wote, jamii zetu zote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wahakikishe wanalipiga vita hili, kwa sababu ni jambo ambalo lenye madhara makubwa. Tukiachana na watu kuadhibiwa na kuangamizwa waliopita, lakini hata katika mifumo tu ya kimaisha hayo, hakuna mzazi ambaye ataridhia mtoto wake wa kiume ende akafanywe mke au mtoto wake wa kike awe ni mume. Hakuna mzazi huyo atakayeridhia. Kwa hiyo ni jambo ambalo lina madhara makubwa, tujikinge nalo, na hili tuko katika kuliendea na kulitangaza kila siku, kama ambavyo mufti wetu ametoa maelekezo hayo, Shekhe Abubakar bin Zubair bin Ali ametoa maelekezo hayo, mashekhe wa mikoa, shekhe wetu wa mkoa wa Mbeya ametuma maagizo kwa maimamu na walimu wa madaris walizungumze. Shekhe Msafiri Njalambaa amezungumza hivyo, lakini na sisi tumepata maagizo. Mimi nazungumza kwa niaba ya imamu wangu Mwalimu Isa pamoja na shekhe wa mtaa Shekhe Abdullah Mtale katika kata yetu ya Ruiwa. Tunazungumza kutokana na hayo maagizo tuliyoletewa, liwe ni kauli mbiu na ni tangazo la kila sehemu kupiga vita mahusiano ya jinsia moja. Hili ni jambo lisilowezekana, tunaipeleka jamii yetu pabaya sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuepushe na majanga haya. Hata kama kuna habari za misaada na nini, tuachie wenyewe. Hatuwezi kufa njaa kwa kukosa misaada yao ambayo ina masharti ya hovyo na kuvunja maadili na tamaduni zetu kama Watanzania, kama Waafrika Mashariki, kama Waafrika kwa ujumla. Kwa hiyo tutoe wito huo kwa kila mtu awe mwangalifu kwa jamii yake, hususan sasa hivi watoto wa kike wakati mwingine hawatazamwi sana kuliko watoto wa kiume. Kwa hiyo kwa ujumla tuwe tunawatazama muda wa kwenda kwenye masomo warudi kwa wakati, kama ni muda wa kwenda madrasa warudi kwa wakati, nyakati za usiku si kwa kuachia watoto hovyo hovyo. Tuwe waangalifu vya kutosha na tuwachunguze mpaka undani wa tabia zao watoto, ili tuhakikishe wanavuka katika wakati fulani kwa salama. Akishakuwa mtu mzima, tuna imani si rahisi kuingia kwenye mabalaa, ila sasa wanafuatwa hawa watoto wetu waharibiwe, tuje kuwa na jamii mbovu baadaye. Mwenyezi Mungu atulinde na mabalaa hayo inshallah. Walkamalu lillahi billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.